Sisi taasisi tuna furaha kubwa sana kupata maji katika maeneo ambayo hapakuwa na maji miaka 30 iliyopita. Kwamba hiyo miaka 30 hiyo nyinyi hamkuwa na Rais Hussein Ali Mwinyi. Hiyo miaka 30 mlikuwa hamna nyie mbunge Simai. Hiyo miaka 30 mlikuwa hamna nyie diwani huyu Twalib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote nachukua fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu leo hii kutujalia na neema ya uhai na uzima. Pili, nachukua fursa kukushukuruni wafadhili wetu kuwa na moyo mkaweza kufika hapa katika eneo letu hili. Jina langu naitwa Talibu Haji Abbas, ni diwani wenu, diwani wa wadi ya Tazari katika jimbo la Nungwi. Niombe hii nafasi tuyoipata hapa tuituze. Kama tutaituza jambo hili na uhakika tutafikia. Na niwashukuru wale kamati waosimamia hili jambo mpaka leo tunafikia hatua ya kuanza kunywa maji. Wafadhili wetu na mimi binafsi nilishiriki katika kutoa msukumo kwenye taasisi hii, kwa sababu nilitoa tangi la lita 10,000 katika mradi huu. Kwa hiyo leo napata faraja kubwa wafadhili wetu kuja hapa kusimama nao pamoja. Kikweli nimepata faraja. Niwaombe wafadhili wetu msichoke. Hali zetu za wananchi wetu maskini sana, mtuombee misaada, mulete katika jamii zetu. Tupo tayari kuwapokea na tutashirikiana nanyi kwa hali na mali. Nitoe shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kufanya kazi zao kwa pamoja na kuwapokea wafadhili wetu hawa kufika katika jamii zetu. Kama hakuna mashirikiano ya pamoja, kama hatuna amani katika nchi yetu, ufadhili au jambo hili tusingelipata. Kikweli tusemeni alhamdulillah, na tuwaombee dua wafadhili wetu wawe na moyo zaidi na zaidi. Waheshimiwa wafadhili wetu, katika maeneo yetu bado kuna changamoto nyingi, hususan za maji. Bado kuna vijiji havijafikiwa. Niombe watapotokea wafadhili, njoni tuangalie watu. Hata mambo ya chakula yanatupa changamoto. Hali zetu, hakuna wazee wa kupindukia, lakini hali za maisha ndo zinatupeleka hapa. Niwaombe wafadhili wetu msichoke, mje tushirikiane nasi tukapata sadaka ya aina yoyote, kama nguo, kama vyakula, kama majengo, kama misikiti, tupo tayari kuwapokea. Jamani, nitoe shukrani za dhati kwa mbunge wangu Simai Hassan Sadik kwa avyojali na kunithamini, akanambia acha yote ufike katika eneo hili, nikuombe ukashirikiane nao. Kikweli naendelea kushirikiana na mbunge wangu, alhamdulillah. Mungu amlipe wema na ampe umri mrefu.
Amin.
Pia amlipe mazuri. Wananchi tuwe na mashirikiano ya pamoja. Pia aetoa eneo hili kwa niaba ya kupunguza tatizo hili. Mwenyezi Mungu amlipe ujira mwema. Baada ya kuyasema hayo, takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wabillahi taufik, karibuni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa taasisi ya KHIDMATUL- UMMAH, taasisi ya kuhudumia umma. Leo tuna furaha kubwa baada ya kusikiliza mazungumzo haya ya Mheshimiwa diwani vile alivyokuwa akatupokea pamoja na mbunge Simai wa eneo hili la Nungwi. Sisi taasisi tuna furaha kubwa sana kupata maji katika maeneo ambayo hapakuwa na maji miaka 30 iliyopita. Lakini leo alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kupitia taasisi yetu tumeweza kuchimba maji hapa na maji yametoka matamu mazuri. Hii yote ni hisani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niwaambie wakazi wa hapa, leo nyie nyumba 220 mnapata maji, lakini vile vile misikiti miwili mnapata maji. Hii pointi tumeweka hapa, lakini kuna pointi kama hii nyingine tumeweka chini kule baada ya kilomita 1. Yote watu wanapata maji, alhamdulillah. Lakini niwaambie wakazi wa hapa, nyie nyumba 220 na wengine wanaosali katika misikiti miwili, kwamba hiyo miaka 30 hiyo nyinyi hamkuwa na Rais Hussein Ali Mwinyi. Hiyo miaka 30 mlikuwa hamna nyie mbunge Simai. Hiyo miaka 30 mlikuwa hamna nyie diwani huyu Twalib.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaleta hawa, wamekuwa sababu ya kutafuta sisi tumefika hapa. Mbunge Simai kanitafuta mimi, njoo njoo njoo, sehemu yangu ya Nungwi maji hakuna, watu wanapata tabu. Lakini tukapata sisi kuuliza hapa kwamba maji vipi, wakasema maji hapa hakuna. Wataalamu wengi wamejaribu kucheki cheki na mashine zao wamekosa maji. Tukatafuta wataalamu waliokuwa na upeo wa juu zaidi, wa gharama zaidi, wakaja na madurubini yao na vifaa vyao vilivyokuwa na nguvu zaidi, wakaja wakaona kama point hii peke yake ina maji. Na ndio maana tumechimba hapa, lakini maji yanakwenda kilomita 1 mbele kwa sababu kule maji hakuna. Sasa baada ya kuchimba hapa ikawa mpaka tumekwenda mita 100 maji hakuna. Kumbe yule mtaalamu baada ya kujua na kumwambia mchimbaji achimbe, hajachukua ruksa kwa mzee mwenye eneo lake, mzee Hamadi. Mzee Hamadi alikuwa kafunga maji. Sasa tulipochukua ruksa kwake akasema nimekusameheni, endeleeni, tukapata maji. Maji yametoka mazuri matamu. Eneo la bahari kupata maji ya matamu ni jambo la ajabu, lakini yote hii ni hisani Allah Subhanahu wa Ta'ala na kheri ambazo wanazofanya viongozi wetu. Nikwambie Mheshimiwa Diwani na ndugu zangu hapa, nikwambie ni jambo moja la siri. Kiongozi akiwa mwadilifu, kiongozi akiwa mwadilifu, Allah anabadilisha nidhamu. Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mjaze kheri, ule usimamizi wake katika serikali, ule uadilifu wake, lakini vile vile ule uchamungu wake, mashallah sisi tunamjua ni mtu ambaye hasikiti. Mwezi wa Ramadhani tunaswali naye tarawih misikitini. Kuna siku moja nimeswali mimi tarawih katika msikiti mmoja, ndio Masjid Salami hapa. Yule imamu alikuwa anaswalisha, alikuwa anasoma polepole alafu muda mrefu. Mimi nimefika rakaa chache, nimeenda kukaa kwenye kiti nikaa naswali, lakini doktor kazimaliza zote kwa kusimama.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa ule uchamungu wake na ule usimamizi wake, ule uadilifu wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia sehemu kama hizi ambazo maji ilikuwa yatoki yanatoka. Lakini vile vile juhudi za kina Mheshimiwa Simai na Mheshimiwa diwani hapa wameshirikiana nasi na wametutafuta mpaka tumefika hapa. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia maji yamepatikana, na tunataraji katika kushirikiana nao yale aliyokuwa amesema, inshallah tutaendelea nayo. Tunaomba ushirikiano wenu, lakini tunaomba dua zenu. Kwanza kabisa muombe sana dua Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile muombeni dua mbunge wetu Simai, lakini vile vile muombeni dua diwani wetu Twalib, lakini vile vile tuombeni dua sisi taasisi ya KHIDMATUL- UMMAH, lakini vile vile ombeni dua taasisi hii ya Abdallah Aid ambayo wanashirikiana na KHIDMATUL- UMMAH. Nikitoka hapa mimi na mpango wa kwenda Afghanistan pamoja na taasisi ya Abdallah Aid. Wao wanatoka Uingereza, mimi natoka Tanzania, tunakutana Uturuki, tunakwenda Afghanistan inshallah kwa ajili ya kwenda kuwasaidia umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wako kule. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri wao pamoja na donors wao, wafadhili wao, lakini wale wote ambao tumeshirikiana nao. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.